Bwana Yesu asifiwe tena, ndugu yangu mpendwa, nataka nizungumzie jambo pia linalohusu kifo. Kifo ni kitu ambacho kimekuwa kina wapa watu wengi hofu. Kwa nini kifo kinawapa watu hofu? Ni kwa sababu ya maisha ya dhambi. Dhambi inasababisha kifo. Kitabu cha Ezekieli kinasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Mwana hatachukua uovu wa baba, wala baba hatachukua uovu wa mwana. Sasa tunaishi dunia ambayo ni hofu, ni kifo, ni kifo. Kila mtu anawaza kifo, lakini tunalo jina la Yesu. Jina la Yesu ni ufufuo. Manake napata jina la Yesu, unalipata jina la Yesu, unaanza kuona nguvu ya kifo inaanza kukimbia kwenye maisha yako. Na sio kifo hicho ninachokizungumzia. Watu wengi wanakiona kifo kile, wanalia kwa ajili ya kifo kile cha kimwili, lakini kipo kifo cha kiroho ambacho ndio ni hatari sana. Manake Biblia inasema wana jina la kuwa hai lakini wamekufa. Kitabu cha Ufunuo kinasema. Sasa nishindaje kifo? Hofu ya kifo ni kuliamini jina la Yesu. Nikiliamini jina la Yesu, maana yake kwa sababu yeye alishinda kifo. Walijua Yesu atafufuka siku ya tatu kwa namna ya ajabu, kaburi lilishindwa kumshika Bwana Yesu na akafufuka. Manake tafsiri ya kufufuka, manake alifufuka na ndoa zetu, alifufuka na elimu ya watoto wetu, alifufuka na biashara zetu, alifufuka na maisha yetu ya kiroho. Hakuna sababu tena ya kurudia yale mambo. Je, unaweza ukala matapishi yako? Ndio ilivyo. Manake huyu mwanadamu unayemuona aliishi mbinguni. Wewe ni mtu kamili mwenye mfano na sura ya Mungu. Manake una uwezo wa kuumba vitu. Angalia vile Adamu alivyokuwa, Mungu amempa uwezo wa kutamka. Akasema huyu ataitwa tembo, ikawa hivyo. Mungu amempa mwanadamu nguvu ya kutamka. Una uwezo wa kutamka na vitu vikafanyika. Usiogope kifo, mwamini Bwana Yesu. Yesu ni ufufuo na uzima. Mtu akimwamini Yesu, hofu ya kifo inaondoka. Kifo cha biashara, kifo cha mashamba, kifo cha maisha ya watoto, kifo cha huduma, na anaanza kuishi maisha ya ushindi ya siku yasiyo ya kawaida. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu akutendee mema katika jina la Yesu. Uwe na siku njema.